Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Angalia mdomo. Wewe unasifika kwa mdomo. Angalia mdomo. So wako.
Mbona ana mdomo wako?
Mwangalie nyusi. So zako.
Komwe.
Mwangalie komwe.
Macho.
Maana wabongo wachagi komwe.
Unajua kuna komwe ya kijiko cha chai afu kuna kijiko cha chakula. Unajua vinatofautiana komwe, sema komwe hili mbona kijiko cha chai?
Kwa sababu swala la mtoto ni kubwa. Yaani uwezekani tu mtu ukae ulopoke tayari mtu kashapa bwana huyu ni baba yako. Baadaye atokee mtu from nowhere akae aongee bwana huyu mtoto sio wa kwake, sijui mtoto wa mtu fulani. Kitendo hiko sio kizuri. Yaani hiyo kisheria sio nzuri, sio nzuri kabisa. Kwa sababu huna uhakika, huwezi kuongea jambo ambalo huna uhakika nalo. Yaani unakaa tu unalopoka. Kwa sababu wewe huwezi kulopoka mtoto wa fulani, wewe ulikuwa na uhakika gani? Kwa sababu mtoto ni siri baina ya mama na mwenyewe mtoto na kiumbe chake, sawa? Na Mwenyezi Mungu anajua kabisa huyu mtoto wa fulani, na huyu mama uhakika nao kwamba bwana huyu mtoto wa mtu fulani. Wewe unakaa unasema mtoto sio wa kwake.
Niliona kuna jamaa mmoja alicomment akasema kwamba labda Mpoki alimtongoza Hamisa Mobetto, lakini Mobetto akachomoa hivi, Mobetto akakataa.
Sasa umeona jinsi watu wanavyo react kwa hilo, kwamba tatizo sio zuri. Ukiona mtu ana react mara ana comment hivi, mara ana comment hivi, ana comment hivi, ujue mara nyingi inakuwa hiyo sio kitu kizuri. Iwezekana, na ndio maana mpaka mtu anasema huyo itakuwa alimtongoza huyo. Huyo itakuwa hivyo, watamuongelea maneno mengi sana. Hii swala bado halijazagaa hivyo, lakini watamuongelea maneno mengi kwa sababu ya kitu kama hicho. Kwa sababu ndani ya siri ya mtoto ni mama. Mama ndo anajua huyu mtoto wa nani. Mama kama akasema huyu mtoto wa kwake ni wa kwake. Wewe mwanaume kutoka sehemu nyingine tofauti una uhakika gani kama huyu mtoto wa mtu fulani?
Sio mtoto wake huyo.
Wewe unakaa unalopoka, sio mtoto wake, sio nini, sio nini. Kwa hiyo mara nyingi inavyokuwa wewe labda una chuki mtu binafsi. Labda ana chuki binafsi. Ujue chuki, ujue ziko nyingi. Chuki ya maendeleo, chuki sijui ya nini. Kuna chuki kibao kibao kibao, wivu labda, au namtaka, nitafanyaje, labda amenikataa, nitafanya. Hiyo yote inawezekana. Na ndio maana mtu huyo alio comment akasema kwamba labda alikuwa anamtaka. Umeona? Kwamba labda una chuki na hilo swala, kwamba labda ulikataliwa, ukaona jinsi gani ya kumchafua, ukaamua kumchafua kihivyo. Umeona?
Yaani huenda walitongozana.
Huenda hiyo ilikuwa hivyo. Lakini mimi sitaki kusema kwamba labda ilikuwa hivyo. Hapana. Hiyo mimi sijui. Lakini nazungumza tu mimi kama mimi, hilo swala sio zuri. Sio zuri kabisa kwa sababu unaharibia hata wale wazazi. Hata Diamond leo akisikia anachukuliaje? Hawezi kulijua kwamba hili swala bwana hili zuri. Yaani hawezi kuchukua kwamba hili swala zuri. Lazima atakaa atafikiria. Yaani lazima atakaa atafikiria, huyu kaongea hivi kwa lipi? Kaambiwa na mtu au ilikuwaje au vipi? Umeona? Hilo swala sio zuri. Kiukweli sio zuri na Mpoki, yani kama inawezekana Mpoki aombe radhi. Kwa sababu wenyewe wanasema, kuna kauli wanasema mtu mzima nini, yani akivuliwa nguo basi uchutama, yani nguo zikivuka uchutama, yeye achutame. Asha nani aombe radhi bwana, 1 2 3, kwa sababu unamharibia kila mtu katika wale wazazi. Unaweza kumharibia Hamisa Mobetto, unamharibia huyu Diamond Platnumz, umeona? Sasa lakini kwa upande mwingine labda anatafuta kiki, labda ujue sisi Bongo hapa bwana tunaishi kwa kiki sana. Sana. Yaani mtu unaweza ukatafuta jinsi gani ya kuishi. Hilo nalo linawezekana kabisa. Ukatafuta jinsi gani ya kuishi, mtu kalopoka. Lakini sasa unaporopoka ujue kwamba yule naye inawezekana akareact, akaenda kama hivyo mahakamani. Sasa haya watu wazima tena mnakaa mnapelekana mahakamani, inahusu nini?
Mwanamuziki Diamond Platnumz ana mdomo mkubwa, lakini mtoto mdomo mdogo wa kawaida tu.
I say, yani kwamba mtoto ana mdomo wa kawaida. Sasa
Kwamba ni Diamond ana mdomo mkubwa, lakini mtoto hana mdomo mkubwa. Hapo sasa ndio kwamba kuna wasiwasi.
Una wasiwasi kwamba huyu mtoto sio wa kwake.
Mdomo tofauti.
Sasa wakati mwingine huyo aliyosema hivyo aangalie yeye, je, kafanana na nani? Kafanana na baba, kafanana na nani? Kwa sababu kuna watoto wafanani na baba, kuna watoto wafanani na mama, kuna watoto wakaenda kufanana na babu zao.
Mtoto anenga huyo.
Umeona? Kuna watoto wanaweza kufanana na babu zao. Na ukiangalia Nenga na huyo mtoto ukiangalia hawajafanana. Nenga ana sura pana, ana sura ndefu. Ukimwangalia mtoto hana sura ndefu, ni sura ya kawaida.
Wasema ule weupe ule na yale masikio.
Weupe na masikio, mama yake mbona ana mweupe? Yaani mama yake mwenyewe mbona mweupe? Mama yake mweupe kabisa. Mwangalia mweupe.
Zimewekwa picha pale, imewekwa picha ya Billnass, ikawekwa picha ya huyu mtoto. Wakasema da bwana, hapa Billnass moja kwa moja hii.
Hao bwana, hao matakwa yao wenyewe. Ujue kuna vitu mtu unaweza kaoanisha kama hivyo, mtu anakaa anaoanisha anafanya hichi, wewe mwangalie huyu yukoje, kwa kuwa umeona labda Billnass kidogo ana rangi, wakaona mtoto kidogo ana rangi, wakaamua kuoanisha. Lakini ukiangalia kwa makini, kwa mtu anaojua na mkubwa akiangalia anajua kabisa hapo kuna utofauti. Utofauti upo kabisa, ukiangalia utofauti upo, sio mtu wake. Hayo maneno tu, ujue Bongo watu wanaishi kwa kiki mjomba. Watu wanaishi kwa kiki. Mtu anaweza akatafuta kiki, kwa hivyo kawaida kabisa. Bongo mimi sikataa, yani Bongo kiki kawaida.
Sasa labda kwa mtazamo wako, huyu mtoto amechukua kitu gani kwa Diamond Platnumz?
Inawezekana asifanane na Diamond, lakini akafanana na mamake pia. Yaani sio lazima mtoto, sio lazima ufanane naye. Mtoto sio lazima ufanane naye. Unaweza ukafanana hata vidole tu kawaida, unaweza ukafanana hata miguu tu kawaida, lakini sura ukachukua kwa mama yake. Hilo ni swala la kawaida sana. Mtoto sio lazima afanane na mama na afanane na baba. Sio lazima kabisa.
Lakini tunaona kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz hajasema chochote hadi sasa hivi. Labda kwa mtazamo wako, unadhani ni mambo gani ambayo yanapelekea ama yanachangia mwanamuziki Diamond Platnumz kuto kusema chochote hadi sasa kwenye sekeseke hili?
Cha kwanza Diamond anajielewa. Yaani Diamond anajielewa. Yaani cha kwanza Diamond anajielewa. Kwa sababu gani? Diamond anajielewa. Alafu Diamond katokea mbali. Kuanzia anaanza mpaka hapa alipofikia, amepitia changamoto nyingi mno. Kasingiziwa hichi, kafanya hichi, kafanya hichi. Kwa hiyo sasa ukitaka Diamond alizungumzia tayari anamtengenezea mtu platform. Kabisa anamtengenezea mtu platform. Kwa hiyo Diamond alichofanya anatulia. Yeye anaweza akasikia basi bwana huyu labda anatafuta ugali. Hilo kawaida kabisa. Yaani mimi kuto kucomment tena na nasema kabisa kwamba kama anaweza au shauri asicomment kabisa. Achane na aendelee kunyamaza tu.
Diamond. Huyo Diamond aendelee kunyamaza. Watu wanataka kwamba bwana Simba kama Simba ajitokeze ili uweze kuyamaliza haya mambo. Kama vipi Diamond Platnumz aende hata pale kwa mtoto, mashabiki na wadau waone kabisa kweli Diamond Platnumz ameenda kumuona mtoto pale.
Sasa ndo atamtengenezea mtu platform. Kwa hiyo ndo maana mtu anakaa alafu atamharibia mambo mengi. Diamond sasa hivi ana mipango mingi. Diamond sasa hivi ana hela, anaongoza watu, wako watu wengi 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 Diamond wanamzunguka. Kwa hiyo akikaa akisema bwana ni swala lile sijui nini la mtoto, wakati siri mwenyewe anajua ni mtoto wa kwangu. Achane na huyo mtu. Huyo mtu achane naye kabisa. Mimi ndo nakwambia, yani nakwambia hivi, huyo mtu inawezekana anatafuta kiki kwa namna yake. Yaani jinsi gani anataka nani? Unajua Bongo bwana.
Kwa hiyo Mpoki anatafuta upepo.
Huo upepo kabisa. Yaani hiyo mimi naona asilimia kubwa ni upepo. Kwa sababu huna uhakika, unaongeaje kitu ambacho huna uhakika? Ili upate uhakika labda wewe umpime mtoto DNA. Wamehojiwa kwamba je, ushampima mtoto DNA kwamba mtoto sio wa Diamond? Au ukija huko sasa itakuwa tunamkufuru Mungu kwamba Mungu ndo anaojua. Je, wewe umeingia ndani ukajua kwamba mbegu hii ya Diamond kuingia hapa imezaa, mbegu ya Billnass ndo imeingia hapa imezaa. Yaani kuna vitu vingine mtu anaongea kama hivyo kutafuta kiki kwa watu.
Ugali.
Chakula mtu anatafuta.
Inasemekana kwamba Mpoki na yeye anataka apate angalau ubalozi pale kwa Diamond Platnumz.
Hilo nalo inawezekana pia kwa sababu ujue Diamond ana kitu hichi kimoja. Diamond anaweza akakaa yani kama hivyo mtu kuna watu wanambomoa sana Diamond. Wanambomoa Diamond. Kwa hiyo yeye amejua kwamba labda nikifanya hivi anaweza nikatengeneza ukaribu na nani? Na Diamond Platnumz. Hilo nalo lolote linawezekana pia. Anajua kwamba nikipita huku mimi nitapata chance ya kuingia pale WCB. Kwa sababu kiukweli kabisa WCB watu wengi wanataka kwenda. Wengi wanataka kwenda pale kwa sababu wanaona kwamba kuna mtonyo. Na ndio maana mtu anaweza kukutana anakaa anafanya hivi. Yaani unajua mtu ana jinsi gani ya kuingia. Kwa hiyo mtu anatafuta jinsi ya kuingia pale. Ni hilo.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?